Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump asema yeyote atakayefanya biashara na Iran hatofanya biashara na Marekani, kauli aliyotoa baada ya kuiwekea vikwazo tena Iran. Wakenya na Watanzania wakumbuka waliokufa miaka 20 iliyopita katika shambulio la Al-Qaeda kwenye mabalozi ya Marekani jijini Nairobi na Dar es Salaam lililoua zaidi ya watu 200. Katika wiki ya kuhamasisha wanawake kunyonyesha, tutaona elimu inayotolewa kubadili mtazamo wa wanawake wa Kimasai kuhusu kunyonyesha watoto wao.
Na katika michezo, bodi ya nidhamu ya soka yazungumza. CAF yatoa hukumu ya marufuku ya miaka 10 kwa waamuzi wa soka nchini Ghana walioshutumiwa kuhusika na ufisadi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Donald Trump anasema yeyote anayefanya biashara na Iran hatakuwa akifanya biashara na Marekani. Aliyatoa matamshi yake hayo saa kadhaa baada ya Marekani kuiwekea tena vikwazo Iran. Bwana Trump aliandika katika Twitter vikwazo hivyo ni vikali sana kuwahi kuwekwa na kwamba anachotaka sana ni kuwepo kwa amani. Hapo awali Rais wa Iran Hassan Rouhani aliilaumu Marekani kwa kufanya vita vya kisaikolojia. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Rais Donald Trump siku zote amesema wazi anayechukia sana makubaliano ya silaha za kinuklia na Iran.
The Iran deal was
Makubaliano na Iran yalikuwa ni makubaliano mojawapo mabaya sana na ya upande mmoja sana, na ni makubaliano ya kutisha kwa Marekani. Hatuwezi kuruhusu vitu fulani vitokee ambavyo vinatokea, na makubaliano ya Iran ni maafa.
Na alipoiondoa Marekani katika mkataba miezi mitatu iliyopita, alisema Iran itapata shida.
We will be instituting
Tutakuwa tukiweka vikwazo vya uchumi vya kiwango cha juu kabisa. Taifa lolote lile litakaloisaidia Iran katika dhamira yake ya kutengeneza silaha za kinuklia linaweza pia kuadhibiwa vikali na Marekani.
Iran haitoweza tena kununua dola za Marekani, haitoweza kufanya biashara ya dhahabu. Aluminium na chuma vimo pia katika orodha, na pia sarafu ya Iran, rial. Katika muda wa miezi mitatu, vikwazo zaidi vitawekwa dhidi ya tasnia ya viwanda vya mafuta vya Iran, usafirishaji bidhaa kwa meli na benki kuu.
Wairani wamevunjika moyo na wamekasirika. Kuna maandamano nchini kote. Yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Disemba na Januari, na serikali ina vifaa vyenye uwezo mchache kuweza kujihami. Kutokana na hali ya ndani ya nchi isiyotengamaa, bila shaka wanaweza siku zote kuchukua hatua kali. Lakini wamo katika matatizo na hiki kitakuwa kipindi kigumu kwao.
Hiki ndicho hasa Bwana Trump anachokitaka. Anasema makubaliano ya kinuklia hayakudhibiti tabia ya Iran katika Mashariki ya Kati, kuwaunga mkono kwake makundi ya wanaharakati nchini Lebanon na Gaza, na kujihusisha kwake na vita nchini Syria na Yemen. Washirika wengine wa kinuklia, Ulaya, Urusi na Uchina, wanataka sana kuyaendeleza makubaliano ya silaha za kinuklia na Iran. Washirika hawa bado wanafikiri hii ndiyo njia bora ya kuidhibiti Iran isiendelee na mpango wake wa silaha za kinuklia.
The deal has two parts.
Makubaliano yana sehemu mbili hapa. Iran iache mpango wake wa silaha za nyuklia na jumuiya ya kimataifa nayo itaanzisha uhusiano wa kibiashara na kiuchumi na Iran. Nguzo hii ya pili lazima idumishwe kama tunataka nguzo ya kwanza kudumishwa, na mpaka hivi sasa Iran imekuwa ikitekeleza kikamilifu majukumu yake yote ya kinyuklia.
Bwana Trump anafikiri Iran hatimaye itarejea kwenye meza ya mazungumzo.
Na ninahisi watakuwa wakizungumza nasi muda si mrefu.
Lakini mpaka sasa tuliyoyapata ni maneno makali kutoka pande zote mbili. Kama Donald Trump anajaribu kuibadilisha tabia ya Iran, Iran bado haijabadilika. Chama Omari Matata, BBC.
Namna tunaye basi sasa mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati Ahmed Rajab. Vikwazo hivyo vinaonekana vikali sana mara hii, itaathiri vipi Iran?
Itaathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu uchumi wa Iran umesambaratika kwa kiwango fulani kwa hivi sasa, thamani ya sarafu yake imeanguka. Lakini juu ya hivyo Wairani wataendelea, kwa sababu hii si mara ya kwanza, si mageni kwa Iran haya. Kwa hivyo nafikiri wana mikakati yao wenyewe ya kuweza kujinusuru na kuendelea kuishi Kwa kuagiza na kubadili, badala ya kutegemea nchi za magharibi, kwa mfano hasa Marekani, kutegemea China na Urusi na mataifa mengine ambayo hayatokubali mpaka sasa, amesema hayakubali kufuata hii amri ya Marekani ya kuwekewa vikwazo vikali Iran.
Tumeona muungano wa Ulaya, Urusi na nchi nyingine za kimataifa zinasema zitajitahidi kudumisha huu mkataba wa Iran. Itawezekana
Itawezekana na Bila Marekani.
bila Marekani?
Sasa Marekani ndio itakuwa na tatizo, kwa sababu kama unavyoona ulimwengu umegeukia kuhusika na swala hili la Iran. Kuna matatizo katika Iran ya kiuchumi, lakini nafikiri kwa kufanya hatua hizi kali dhidi ya Iran imewaunganisha wale wananchi ambao pengine wangekuwa wanageukia serikali yao.
Lakini umeona Marekani, Donald Trump amesema kwamba yeyote atakayefanya biashara na Iran yuko matatizoni. Kwa hiyo hawatuathirika hizi nchi za Ulaya na Urusi.
Hatuathirika kwa sababu nchi za Ulaya zina mpango wa kuwakinga raia zake na makampuni yao ambayo yatafanya biashara na Iran. Tatizo litakuwa Marekani, kwa sababu Marekani biashara hizo zitakabiliwa na sheria za nchi hiyo, lakini kwa nchi za Ulaya nafikiri zitaendelea vile vile.
Kwa kifupi tu, Rais Trump anaposema anataka sana kuwepo na amani, unamfahamu? Maanake huku anaweka vikwazo, huku anasema amani.
Si hivyo, nataka mwanzo amesema kwamba yeye anachotaka ni kubadili mfumo wa utawala katika Iran, na hilo ndio lengo kubwa la Marekani ya Trump, kubadili utawala wa Kiislamu katika Iran.
Shukran sana Ahmed Rajab, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa Indonesia wamesema zaidi ya watu 80,000 katika kisiwa cha Lombok wanatafuta hifadhi kufuatia tetemeko la ardhi siku ya Jumapili. Watu wapatao 105 wametajwa kufariki dunia. Takwimu hizi zinakuja wakati wa uokoaji wakifika katika baadhi ya maeneo ya milimani ambayo yameathirika zaidi. Mkuu wa taasisi ya usalama nchini Nigeria amefukuzwa kazi na kaimu rais wa nchi hiyo Yemi Osinbajo. Kufukuzwa kwa Lawal Musa Daura kumekuja saa kadhaa baada ya maafisa usalama kuzuia wabunge kuingia bungeni mjini Abuja. Kaimu rais amesema kudhibiti ubunge bila idhini ni ukiukwaji mkubwa wa katiba. Mke wa rais wa zamani wa Ivory Coast Simone Gbagbo amepewa msamaha na Rais Alassane Ouattara. Bibi Gbagbo ni miongoni mwa wafungwa takriban 800 waliopewa msamaha. Bwana Ouattara amesema wengi waliopewa msamaha walishtakiwa na kuhukumiwa kwa makosa ya ghasia zilizosababisha vifo vya maelfu ya watu baada ya uchaguzi wa mwaka 2010. Ni miaka 20 tangu balozi za Marekani mjini Nairobi na Dar es Salaam zilishambuliwa kwa mabomu na kundi la Al-Qaeda. Watu takriban 250 waliuawa na maelfu kujeruhiwa. Mashambulio hayo yalikuwa ya kwanza Al-Qaeda dhidi ya Marekani. Baada ya tukio hilo, FBI iliweka jina la Osama bin Laden katika orodha ya watu wanaotafutwa zaidi duniani. Nchini Tanzania ambapo watu 10 waliuawa, kumekuwa na kumbukumbu maalum hii leo. Mjini Nairobi imefanyika shughuli kubwa zaidi ya kumbukumbu. Mwandishi wetu Ferdinando Mondi anaarifu zaidi.
This is where I was.
Ni matembezi yaliyojawa na kumbukumbu.
The last window at the back.
Miaka 20 iliyopita siku kama ya leo, siku ya kawaida kazini ilisambaratishwa na mlipuko wa bomu katika jengo hili lililokuwa makao ya ubalozi wa Marekani katikati mwa jiji la Nairobi. Julio Goye alikuwa ndani ya jengo hilo wakati hayo yakitokea. Kishindo cha mlipuko huo kilimpeperusha juu na kisha alipoanguka vifusi vikamwangukia.
One of the nurses ali decide alikuwa naona kama nini damu inatiririka kwa macho sana, akapanguza. Na vile alipanguza ikatoka sasa kama freji. Sasa akanikimbiza akasema nipelekwe haraka kwa sababu hiyo nitavunja damu mpaka nikufe. Sasa pale walikuwa wananijaribu kushona, wakatuambia hawatatuwekea anesthesia kwa sababu hakuna muda na wanajaribu kutuokoa. Saa zile nilikuwa hapo, pastor wetu akakuja kumaliziwa, nikamwambia hebu nipeleke nyumbani, mimi sitaki kukaa hapa. Kaniambia hawezi. So nikamuuliza kwa nini, kwa sababu nilikuwa nafikiri umekuja kunisaidia. Kaniambia siwezi kwa sababu jicho yako ya left imetoka Kwa macho haiko ndani, so kushika hapo nikaisikia iko hapa chini karibu na mapua.
Julie alifanyiwa upasuaji mara tatu, mojawapo ikiwa nchini Ujerumani ili kuokoa maisha yake. Japo alipoteza jicho lake la kushoto, anajiona mwenye bahati kunusurika shambulio hilo lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 200.
The first 5 years nilikuwa naona kama ningewapata hata mimi ningewachinja. Nilikuwa na bitterness sana. Na sikuwa naona kama ninaweza kuwasamea. Na nilikuwa naona kama mtu amevaa nguo aina fulani naogopa. Nafikiri kila mtu ni mbaya. Baadaye nikagundua, nilikuwa naona hata saa hiyo nitakufa wakati wowote. So kuona Mungu amenipatia muda na nimefika wakati huu, nikasema hakuna haja ya kukua na bitterness nao.
Bustani hii katikati mwa jiji la Nairobi sasa ni kumbukumbu ya mara ya kwanza Afrika Mashariki kukabiliwa na ugaidi wa kimataifa. Ni mashambulio ambayo kundi la Al-Qaeda lilikiri kuhusika likilenga taasisi za Marekani, lakini walioathirika zaidi ni raia wa Kenya na Tanzania. Majina haya ni kumbukumbu ya wale watu waliopoteza maisha yao katika shambulio la kwanza kubwa zaidi hapa nchini. Tangu wakati huo, taifa hili limejikakamua kuwalinda watu wake. Lakini miaka 20 baadaye, vita dhidi ya ugaidi vimedhihirika kuwa ni vigumu kushinda. Katika jiji la Nairobi, maisha yanaendelea kama kawaida. Ubalozi wa Marekani ulijengwa upya viungani mwa jiji katika eneo la Gigiri na kufunguliwa mwaka 2003. Sasa bustani hii ni eneo tulivu la mapumziko na kumbukumbu. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na basi baada ya mapumziko tutazungumza na mchambuzi wa masuala ya usalama nchini Kenya kuhusiana na mashambulio ya gaidi na jinsi yalivyobadilisha mienendo ya watu. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Hatua ya Rais Donald Trump ya kurejesha vikwazo kwa Iran imezusha shutuma nyingi kimataifa. Umoja wa Ulaya umesema utafanyika kila inachoweza kuilinda mkataba uliopo wa nyuklia wa Iran. Kenya na Tanzania zimefanya shughuli za kumbukumbu ya miaka 20 tangu balozi za Marekani za Nairobi na Dar es Salaam kushambuliwa na kundi la Al-Qaeda mwaka 1998. Naam, basi tukibakia na taarifa hiyo ya maadhimisho ya miaka 20, sasa tutazame kwa kina suala la mashambulio hayo na suala zima la usalama katika eneo la Afrika Mashariki. Naungana na mtaalamu wa usalama Richard Tuta akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Richard. Ni miaka 20 sasa tangu mashambulio ya 98. Matukio ya Kenya na Tanzania yamebadilisha vipi maisha ya watu ya kila siku?
Kwanza kabisa ujue kwamba kuna yale ambao sisi huita mazoea, kwamba kuna ile ambayo watu walikuwa wamezoea katika kuishi, katika kutengamana. Siku hizi utakuta kwamba watu wako na hali ya tahadhari wakati ambapo inapofika kwamba inabidi watengamane, na wakati wote ambapo inabidi watengamane huwa kwamba wanachukua tahadhari kwamba kuhakikisha kwamba kuna usalama iwezekanavyo.
Kwa hiyo unaposema tahadhari unamaanisha watu wamekuwa waoga zaidi?
Sio waoga. Kutumia jina uoga sio uoga, ni kuchukua tu ile hali ya tahadhari kwamba maisha ya mtu ni muhimu kuliko mengine yote. Kwa hivyo sio kama pale siku za nyuma ambapo hakuna yote, watu hawakuwa wanajali, wangeingia popote pale, wakatengamana popote pale bila kuzingatia usalama wao. Kwa hivi sasa watu wako katika hali ya tahadhari ya kuzingatia usalama wao.
Mataifa ya Afrika yanawekeza kiasi gani katika kuzuia mashambulio ya kigaidi?
Ujue kwamba tukio la kigaidi huwezi ukasema kwamba ni swala ya nchi fulani peke yake, ni swala ya dunia nzima. Kwa hivyo lazima kuwe na ushirikiano, kwa sababu utakuta vikundi vyenyewe vya kigaidi wana ushirikiano. Kwa hivyo mataifa pia hayana budi, lazima washirikiane. Ikiwa ni swala ambalo litachukuliwa kwamba ni swala la nchi moja, basi lili vita linaweza likakuwa ngumu kuweza kupata ushindi unaotakikana.
Na unahisi bara la Afrika linafanya hivyo?
Bara la Afrika kwa hivi sasa ninahisi kwamba linafanya hivyo, ingali labda kwa sababu ya sababu za hapa na pale, sana sana sababu za kifedha na sababu ya kimafunzo, Na sababu za kimazingira ambayo wanayoyatenda. Haya yote ndio labda ambayo yanayapea changamoto.
Shukran sana. Huyo ni Richard Tuta, mtaalam wa masuala ya usalama. Maadhimisho ya wiki ya kuhamasisha wanawake kuwanyonyesha watoto inaisha leo. Imebainika kuwa kina mama hasa katika maeneo ya vijijini hukumbwa na changamoto mbalimbali. Hii ni ikiwemo kukosa elimu ya kuwanyonyesha watoto na njia bora za kunyonyesha. Mwandishi wa habari wa BBC Ann Ngugi alitembelea kijiji cha Enos Sampurpur katika kaunti ya Kajiado nchini Kenya na kushuhudia elimu inayoendelea kutolewa.
Hii ni wiki ya kuadhimisha afya ya kunyonyesha watoto. Na je, ni nini ambacho ungetaka kujua kuhusiana na swala hilo? Hebu tusikie kutoka kwa kina mama hawa.
Enda super Bogin. Niko na swali la kwanza. Ni nini umuhimu wa usafi kwa mtoto kama mama mwenyewe?
Usafi ni muhimu kwa mtoto wakati unaponyonyesha, kwa sababu huyu mdudu anayeitwa inzi ni mdudu mbaya sana. Kwa mfano, mtoto anaweza pata ugonjwa kama diarrhea, kutapika, inaweza msababisha mtoto kupata hizo magonjwa.
Umaskini na mazingira machafu huwa yanahatarisha maisha ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu ulimwenguni.
Kuongeza vile Anna amesema, ukitoka kazini unahakikisha ukifika nyumbani kabla unyonyeshe mtoto, lazima ukuwe umeosha nini? Hiyo eneo ya matiti yenye unaingisha kwa mdomo, si ndio? Hiyo eneo ya nyeusi unahakikisha umeiosha kwanza kabla upe mtoto. Swali la pili, ni nini utajua mtoto anasikia njaa? Nini itakuonesha anasikia njaa?
Ata relax na atatoa sauti ingine. Mtoto utasikia ako na njaa akianza kulia, ukimlalisha kidogo anaamka analia, ukimchukua tena analia, hadi umnyonyeshe ndio mtoto asikie vizuri, na mtoto atarelax na atacheza.
Mtoto anafaa kunyonya kwa muda gani?
Mama akijifungua tu hivi, anapaswa kunyonyesha nani? Mtoto. Kuna hiyo maziwa ya kwanza yenye mama anatoa, si ndio? Na hiyo maziwa sana ni muhimu sana kwa mtoto. Mpaka mwezi 6 ni lazima umnyonyeshe peke yake, sawa? Hata maji hapasi kunini kuionja. Maziwa iko na kila kitu yenye mtoto anataka, sawa? Hata saa zingine ukipata mtoto analia, najua saa zingine mnasema mtoto akilia ni mgonjwa, unamfanya nini? Unamnyonyesha. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kushika mwili ya mtoto, joto iko mingi, ama lazima uende kwanza kwa daktari amuone, sawa? Lakini wewe usikuwe daktari wa mtoto, wewe mwenyewe uende kwa daktari amuangalie ndio ujue nini atasaidiwa, lakini usimpee kitu chengine, sawa?
Ann Ngugi, BBC, Kajiado, Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Dayo Yusuf. Karibu Dai.
Asante Zuhra. Mmiliki wa hisa katika klabu ya Arsenal Alisher Usmanov amesema kwamba yuko tayari kuuza hisa zake kwa mshindani wake Stan Kroenke kwa pauni milioni 550 na kumpa umiliki kamili wa klabu hiyo. Stan Kroenke ambaye anamiliki hisa nyingi zaidi, asilimia 67, alikuwa ametangaza awali kwamba ananuia kununua klabu hiyo kupitia kampuni yake ya uwekezaji ya KSE. Taarifa kutoka kwa kampuni hiyo inasema kwamba umiliki wa kibinafsi wa klabu hiyo utasaidia kuendeleza miradi ya uwekezaji na ya klabu hiyo na malengo yake ya kibiashara. Tangazo hilo la kuinunua klabu ya Arsenal limetolewa katika soko la hisa la London siku ya Jumanne asubuhi. Licha ya hisa anazomiliki, Usmanov hana usemi wowote katika bodi ya usimamizi ya maamuzi ya klabu hiyo. Hata hivyo, alikuwa amependekeza kununua Arsenal mwaka 2017 lakini Kroenke akamkatalia. Sasa mauzo haya yanaiweka thamani ya Arsenal katika soko la hisa kwa pauni bilioni 1.8. Gunners wanaanza mechi yao ya ufunguzi wa ligi kuu ya England dhidi ya Man City siku ya Jumapili. Hata hivyo, shirika la mashabiki wa Arsenal AST limepinga uuzwaji huo na kutaja kama siku ya huzuni kubwa zaidi katika klabu, kwani hawampendelei sana Stan kuendelea kumiliki klabu hiyo. Mashindano ya baiskeli ya Tour du Rwanda yameendelea leo ambapo Mjerumani Hermann Julian alimaliza wa kwanza kwa saa 5 dakika 11 na sekunde 4 katika safari iliyowavukisha kutoka kusini mwa Rwanda hadi mji wa kaskazini wa Musanze. Hermann anachezea timu kutoka Marekani ya Embrace the World. Timu nyingine pia kutoka Marekani, Novo, ilishika nafasi ya pili kupitia Riba David aliyekuwa nyuma kwa sekunde 7 pekee. Hata hivyo, hawakuweza kupangua muda bora wa kinara wa mashindano hayo Samuel Mugisha ambaye licha ya kuja katika nafasi ya 13 bado anaendelea kuvaa jezi ya manjano. Katika msimamo wa muda bado Samuel Mugisha anashikilia nafasi ya kwanza na tofauti ya sekunde 21 kati yake na Uwizeye Jean Claude ambaye naye pia ni kutoka Rwanda. Kesho watatoka katika mji wa Musanze hadi mji wa Karongi na ni urefu wa kilomita 135. Shirikisho la soka Afrika CAF limetoa adhabu ya marufuku ya miaka 10 kwa waamuzi 7 wa Ghana kufuatia madai ya ufisadi dhidi yao. Hii inafuatia uamuzi wa shirika la waamuzi wa soka nchini humo kuwasimamisha kwa muda waamuzi 70 walioonyeshwa katika video wakipokea kinachoaminiwa kuwa hongo kutoka kwa mwandishi wa habari za uchunguzi Anas Aremeyaw Anas. Uamuzi wa leo umekuja baada ya bodi ya nidhamu kufanya uchunguzi wake kwa madai hayo ya ufisadi. Taarifa kutoka CAF imeonyesha kwamba mmoja wa waamuzi hao amepewa marufuku ya maisha huku wengine wakikatazwa kushiriki shughuli zozote za CAF za soka nchini humo. Wengi wa waamuzi hao pia wamo katika orodha ya waamuzi waliopewa marufuku na shirika la kitaifa la waamuzi. Wote wamekanusha madai hayo. Lakini sasa hukumu hii inamaanisha nini katika soka nchini Ghana?
It could mean that when the next Ghana
Inaweza kumaanisha kuwa tutakapoanza msimu mpya wa ligi ya Ghana mwezi Septemba kama wanavyopendekeza, basi nchi hii itahitaji kuwaajiri waamuzi wapya tena wengi sana. Pia watalazimika kubadili namna watakavyowakuza na kuwapa mafundisho waamuzi wa soka.
Naam, ni hayo katika michezo. Turudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na leo tumekulizeni, unahisi mtoto anatakiwa kunyonyeshwa kwa muda gani? Tukianza naye Philbert Jonathan kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Jonathan Kenshambi wa Muleba, Kagera, Tanzania anasema mtoto anapaswa kunyonya kwa kipindi cha miaka 2 ndio afya yake iimarike zaidi. Mimwani Kenneth wa Bukoba anasema mtoto kuacha kunyonya itategemea na jinsi mzazi alivyojipanga. Na Bigirimana Said Mansur wa Burundi anasema kiukweli maziwa ya mama kwa mtoto muhimu sana kwa afya na akili ya mtoto. Panatakiwa uhamasishaji mkubwa kwa kina mama, sio tu vijijini hata mjini. Kwa mfano anasema huku kwetu Burundi akina mama wa mjini ndio wana tatizo la kuto kunyonyesha, lakini vijijini Burundi wananyonyesha. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kama unavyoona kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, huku joto likizidi kuongezeka bara Ulaya, wakulima wanahangaika kukabiliana na hali hiyo na pia mifugo yao. Huko Uswizi, mamlaka wametafuta namna ya kipekee kuwasaidia ng'ombe wasishikwe na kiu. Helikopta za kijeshi hizo zinapeleka lita chungu nzima za maji katika milima ya Jura. Nyakati za joto, ng'ombe 40,000 hutafuta riski maeneo ya mwinuko wa usawa wa bahari. Kila mmoja, yani kila ng'ombe hunywa lita 150 kwa siku. Ndo hizo helikopta zinajitahidi kwenda hapo basi,
Binadamu pia nao tunakunywa maji mengi sana kukiwa na joto.
lakini 150 ndo nimeshangaa.
Tuage basi hadi kesho. Mimi naitwa Dayo, kwa heri.
Mimi Zuhura Yunus kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mlale unono.
Kama unafanya.